Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusaini mkataba wa lishe katika mashule yetu. Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la mjini ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani Daktari Tulia Ackson Mwansasu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekutana na wadau mbalimbali katika kuzungumzia au kuhamasishana swala kubwa, swala la lishe kwa watoto wetu. Kila mmoja anafahamu na kuelewa kwamba tumbo linapokosa chakula, basi akili vile vile huwa inafika mahali inadumaa na inafika mahali kinakuwa ni kisababishi kikubwa cha watoto wetu kukosa maarifa, watoto wetu kufika mahali kuto kufanya vizuri katika masomo yao na katika mitihani yao. Sasa serikali, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alisaini mkataba wa lishe katika mashule yetu yote. Sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tumeanza na zoezi hili, lakini bado tumekuwa na ugumu kutokana na mwitikio wa wazazi kule chini. Ndio maana tukaomba leo tuwe na kongamano maalum ili tuweze kuhamasishana sisi wote na kila mmoja ajue umuhimu wa lishe kwa mtoto. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru sana ndugu zetu wa Helvetas. Helvetas ni shirika ambalo liko katika nchi ya Switzerland, shirika ambalo limejitoa kwetu sisi, tumekuwa tunashirikiana nalo katika nyanja mbalimbali za kuhakikisha kwamba lishe zinapatikana mashuleni. Na katika moja ambalo Helvetas wameweza kutusaidia, kwanza kuhamasisha, kuita vikao mbalimbali, lakini kutembelea katika mashule mbalimbali, na tayari walishaanza na shule katika kata 10 katika kata zetu 36 za jiji, katika kuhamasisha na kuhakikisha kwamba wanapeleka nguvu kuhakikisha watoto wanapata chakula shuleni. Lakini vile vile niwashukuru hapa katikati mwezi wa 3 tarehe 2, mimi pamoja na afisa lishe wa jiji na afisa mipango tulipata ziara, tuandalia ziara kwenda kule kuonana na viongozi wa kwao, tukaongea nao mambo mengi, lakini wamekubaliana na sisi kuanza kutuboreshea miundombinu ya kuweza kufanya chakula, ya kutengeneza chakula katika mashule yetu, yaani kutengeneza majiko ya kisasa katika mashule yetu. Na tayari tumeanza kazi hiyo katika kata mbili, katika shule ya Iyela, shule ya msingi Iyela na shule ya msingi Mabatini.